Hapa wadagaa na nyanya, punga mkono namna hii tena. Nikusalimu tena katika jina la Bwana Yesu. Haleluya. Mkutano wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina. Uhuru wa Yesu, uhuru wa Yesu.
Ni wa milele.
Haleluya! Zote tu zinakubalika, zinamwinua Kristo enzini, maana bado yeye yuko enzini. Sema amen. Sema tena amen. Ni siku nyingine tena ya nne tunaendelea kuwepo kama tulivyosema toka siku ile ya Jumatano, tunamtangaza Yesu Kristo. Sema amen. Ajenda kuu tunamhubiri Yesu Kristo aliye hai, ndiye tunaendelea kumhubiri leo, ikiwa ni siku ya nne Jumamosi, na kesho ikiwa ni siku ya tano, tutakuwa tunatamatisha aidha tunamalizia mkutano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na nipende kukualika mtu wa Kurwaki kwenye ibada maharumu ya kesho. Sema amen. Sema ibada maharumu.
Ibada maalum.
Ibada maharumu. Kwa hiyo nikualike mtu wa Kurwaki, na tuko hapa kwa ajili yako, na tutakuwa na ibada yetu maharumu mahali hapa, tukimsifu na kumwinua na kumtukuza Mungu wetu aliye hai. Amen. Lakini pia na niwaalike wale wote wenye shida. Yamkini umekuwa ukiona haya wakati tunaita watu kuombea, wakati tunaita watu kuokoka, wakati tunaita watu kuja ili upate msaada wa maombezi, ulikuwa ukiona haya, lakini kesho nikualike kabisa kama isivyo Mungu, njoo kwenye ibada yetu, utaombewa na Mungu atakufungua. Haijalishi kuna shida, kuna tatizo, uzazi umegoma, unaota vitu vya ajabu, kuna mambo yamekukamata katika maisha yako, kuna vitu vinakuchanganya, uelewi mambo, unajaribu kupambana katika mambo kadha wa kadha, lakini unaona kama mambo hayaeleweki. Hebu wewe nikualike tu kwenye ibada ya kesho. Amen. Nikualike kwenye ibada ya kesho, usikose mtu wa Mungu, ukutane na Mungu aliye hai. Sema amen. Siku zote huwa ninasema tunapoingia kumwabudu Mungu lazima tukutane na Mungu wetu, hatuishi maneno tu. Sema tena amen. Haleluya. Walipomfuata Yesu Kristo hawakuishia maneno, bali na miujiza iliambatana. Lazima kesho miujiza pia iambatane, na miujiza lazima ionekane, kwa sababu Yesu tunayemhubiri yuko hai na si marehemu, na yeye anaishi na anatenda. Kwa hiyo tunaposema habari zake lazima tuyaone matokeo ya kwake, lazima miujiza itendeke. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, njoo, njoo tushirikiane wote kwenye ibada. Ibada ni kwa ajili ya watu wote. Amen. Ibada ni kwa ajili ya watu wote. Njoo, usiogope wala usione haya. Wewe njoo tu kwenye ibada, na tutaabudia hapa hapa tu kwenye jengo letu hili tulilozima hili kwenye store hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo saa 3 kamili wewe chomoka tu, alafu unaingia humo, wewe kaa tulia, alafu Yesu akudumie.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana nilikueleza Habari za wana wa Israeli, namna walivyomwacha Mungu. Mungu akamtuma nabii Isaya na akanena kwa kinywa cha ng'ombe. Wana akili, wanamjua Bwana wao. Punda wana akili, wanafahamu banda lao, lakini Israeli hajui, mwanadamu hajui. Nilikueleza jambo, nilikueleza kwa nini hujui. Nikasema yako maisha ambayo unayaishi, yako maisha ambayo unayaona ni ya thamani, yako maisha ambayo unayaona ni bora, haya ndiyo ya kuishi. Nikasema hayo maisha unayoyaona ndiyo mazuri, hayo ndiyo Mungu alipoyaona akaona hauna akili. Jana tulizungumza vitu vingi sana, nikakueleza vitu vinavyosababisha mwanadamu kukose kuwa na akili. Mstari akasema ole wake wenye taifa linalotenda dhambi. Manake ole wa mtu atendaye dhambi. Manake unaposikia Biblia inasema neno ole, manake kuna angalizo kuu, ni maonyo makuu kwa ajili ya mtu huyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Punga tena namna hii, tena namna hii tena. Hebu punga tena mkono wako namna hii unitie moyo. Amen. Kwa muda mchache tulionao, nataka nisome kwenye kitabu cha Injili, Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo. Sali, nitasoma ule mstari wa 8, kisha nitasoma Mathayo 7:13, nitaruka Mathayo 21 pia. Alafu nikueleze habari njema ambazo zimetuketisha hapa. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. 7:13 nasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo potevuni, nao ni wengi waingiao, nao ni wengi waingiao. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo potevuni, nao ni wengi waingiao kwa kupitia mlango huo. 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunasoma katika Injili ya Mathayo. Tumesoma kama sura mbili. Ile sura ya 5 tumesoma mstari wa 8, na sura ya 7 nimekusomea mstari miwili, mstari wa 20 na mstari wa 13 na 21. Mathayo anamweleza Yesu kama mfalme. Mathayo alizungumza habari za Yesu kwa usahihi, akamweleza kama mfalme na mtawala, akamweleza kwa usahihi kabisa. Na katika ule mstari wa 8 Biblia inasema heri wenye moyo safi. Maana Biblia haijasema heri wanaoingia makanisani, haijasema heri wanaohubiri Injili, haijasema heri wanaoimba, haijasema heri wanaosali, haijasema heri wenye bidii, haijasema heri watu kadha wa kadha, bali Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomwona Bwana. Heri wenye moyo safi, kwa maana ya watu waliokubali, kwa maana ya watu waliojipisha chini ya mamlaka, Kwa maana ya watu walio salenda mbele za Bwana, kwa maana ya watu ambao wamejitenga na dunia, wameikataa dunia na mambo yake, wakaamua kumfuata Yesu, wakaamua kumtumikia Yesu, wakaamua kulishika neno lake, wakaamua kuyaishi mapenzi yake, wakaamua kutembea katika njia zake. Biblia inasema heri ya watu hao wayasikia maneno ya Mungu. Hata nikisema usinielewe, lakini nataka nikuambie, Shetani anajua atakapokupeleka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anajua atakapokupeleka. Pengine yote ni danganya tupu. Naomba uiweke hiyo tuta vizuri, sifute. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anajua atakapokupeleka, anapafahamu. Unataka nikwambie anakowapeleka? Unataka nikwambie? Bwana asifiwe. Unataka nikwambie anakowapeleka? Halo?
Yes.
Unataka nikwambie anakowapeleka? Unataka nikueleze? Kwenye Injili ya Luka ile sura ya 16:19, Biblia inasema ya kwamba alikuwepo mtu mmoja tajiri sana na akawepo mtu mmoja masikini. Lakini masikini alimcha Mungu. Masikini Lazaro alikuwa na shida nyingi na mateso mengi na vidonda vingi. Kula kwake ni kwa shida, lakini hakuangalia hali aliyokuwa nayo. Lazaro akajua ya kwamba kwa sababu mwanadamu ni wa kufa, sio wa kudumu. Maisha ya duniani yana ukomo. Maisha ulionayo kesho yana ukomo. Umaarufu ulionao kesho una ukomo. Ulivyo kesho utakuwa hivyo. Ulivyo kesho utakuwa na muonekano mwingine. Leo unapumua, kesho upumui. Hayo maisha Lazaro alielewa, akajua yako maisha mengine. Biblia inasema ya kwamba Lazaro hakuangalia maisha duniani. Lazaro hakubabaika na mambo ya tajiri, hakubabaika na mali ya tajiri. Lazaro alimtaka Yesu na katika maisha yake, alimtaka Mungu kwenye akili zake, alitamani kuishi maisha matakatifu, alitamani aishi maisha ili siku yake ikitimia akapate pumziko mbinguni. Lakini Biblia inasema ya kwamba alikuwepo mtu mmoja yule tajiri. Unaelewa kama jinsi matajiri walivyo na viburi, unaelewa wanavyojichukua, unafahamu wanavyojiweka, wanajaribu kujitofautisha na watu wengine kwa sababu wanavyo. Acha nikwambie mtu wa Mungu, kuwa navyo sio sababu, isipokuwa tu ukiwa na Yesu. Ukiwa na Yesu kunalipa zaidi ya jinsi ulivyo. Ukiwa na Yesu kunalipa na cheche inabaki. Biblia inasema ya kwamba tajiri akaponda maisha, akala kwa anasa, kama ni wanawake aligeuza jinsi alivyopenda, maana shekeli ilikuwepo, maana pesa ilikuwepo, maana mane ilikuwepo, maana mbongo zilikuwepo. Ndio maana pesa wamezipa majina mengi, kwa sababu watu wanapomiliki pesa zinawachanganya, wanaona kuna haja na kumwamini huyu Yesu kwa sababu ya mane. Acha nikwambie, mana ina uzima. Acha nikwambie, mbongo haina uzima. Acha nikwambie, shekeli haina uzima. Aliye na uzima ni Yesu peke yake. Aliye na uzima ni Bwana wa majeshi. Aliye na uzima ni Simba wa kabila ya Yuda. Huyo ndiye aliye na uzima wa maisha yako. Huyo ndiye aliye na uzima wa maisha yako. Hata ujapokufa utaishi katika Kristo. Hata ujapokuwa hai bado na maisha yenye matumaini. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja, sema siku moja.
Siku moja.
Wewe sema tu siku moja. Wewe sema tu siku moja. Sema tu siku moja. Maana hiyo siku moja tunaisema Iko mbele yako inakuja. Bwana sifiwe.
Amen.
Wewe usiogope baba, sema tu siku moja.
Siku moja.
Mama, sema tu siku moja. Haleluya.
Amen.
Siku moja kila mtu anaingia shambani kuvuna. Akaingia shambani kuvuna. Hapa anaingia kuvuna tajiri na masikini anaingia kuvuna. Acha tu ni mhubiri huyo Yesu ni mzuri sana kuliko unavyofikiria. Acha nimseme kwa sababu matendo yake ni ajabu, mtu wa Kurwaki.
Amen.
Matendo yake yanatisha kama nini?
Amina.
Matendo yake yanapendeza.
Amen.
Sema yanapendeza hata kama humtaki tu, sema tu yanapendeza.
Yanapendeza.
Awe sema tu yanapendeza. Haleluya.
Amen.
Halafu eti unakataa urokole wewe. Kati ya maisha yanayolipa ni ya wokovu.
Amina.
Bwana sifiwe.